Katika nchi hii kusimamia vitu vilivyopo. Apewe sifa Bwana. Mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, kwa hiyo hao pia ni watumishi wa Mungu, nao wanamtumikia Mungu kwa sehemu hiyo kwa hapa duniani. Apewe sifa Bwana. Kwa Mungu abariki sana viongozi wetu wa serikali za mitaa, barikiwe sana na Bwana, Bwana akawakumbuke. Kwa hiyo tulieleza pale, tukaeleza kwa habari ya mambo hayo na nikafafanua sana, na nafikiri pia na wewe umeshaona mengi ambayo yanaendelea katika sayari hii. Mambo yanakwenda kwa spidi sana, mambo yanakwenda kasi sana, sijui unanielewa. Kwa hiyo dhambi imefika kiwango cha juu sana, ni nyakati za mwisho. Upendo wa wengi utapoa. Leo utasikia mara baba amemlawiti mtoto wake, amemzaa mwenyewe, anamlawiti mwenyewe, tena anamlawiti mtoto mdogo. Kwa kupenda pesa, mtu anadanganywa, anaambiwa nenda mlawiti mtoto mchanga ndio utapata hela, ili apate pesa. Kwa hiyo pesa itapendwa kuliko kumpenda nani? Mungu. Na watu wanapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo hata akiambiwa atoe uhai wa mtu ni kitu kidogo sana kwake. Lakini tukaeleza kwa habari ya matukio makubwa kabisa yanayokwenda kuikuta dunia. Tukio la kwanza ambalo na summarize, sikueleza labda jana, tunachokwenda dunia inachokwenda kukifanya sasa hivi, inakwenda kutengeneza serikali moja. Serikali moja ikatayo tawala dunia zima. Itakuja serikali moja, itakuja dini moja, tayari iko mezani, ishaanzishwa dini moja inaitwa Christ Islam, ambayo imechanganya watu, madini zote imechanganya humo. Ashukuriwe Mungu kwa sababu walokole waaminifu wamekataa kuingia kwenye dini hiyo. Sisi dini yetu ni moja tu ambayo Yesu alinunua pale Kalvari, hakuna dini nyingine. Amina. Sijui unaelewa pale. Kwa hiyo wamesha corrupt sasa. Kwa dini moja iko tayari, wewe hujaelewa tu, mpaka makao yao makuu tayari yameshatengenezwa. Inaitwa Christ Islam. Hiyo ni dini moja. Lakini pia tutakwenda kutumia dola moja, pesa moja. Hakutakuwa na pesa sio ya Tanzania, sio ya Kenya, sio wapi. Lakini pia itafika wakati utatembea na hela mfukoni, hata imeshaanza sasa. Si unaelewa pale? Tunakwenda kwenye kusaini, itakwenda kupigwa chapa ya mnyama ambayo.